Baada ya Gladys Mungai pamoja na Ahmed Juma Bhalo kumla kuku mzima, niruhusu nimalizie kwa manyoya yake. Karibu, mimi naitwa Timothy Kipnusu, tuandamane hadi tamati. Na mwananga taarifa kwamba waziri wa masuala ya vijana, uchumi bunifu na michezo Kipchumba Murkomen amekanusha madai kwamba kuna mipango ya kuvunja chuo cha michezo cha Kenya na shirika la kupambana na utumizi wa dawa za kusisimua misuli michezoni humu nchini ADAK. Alisema serikali haina mipango hiyo na kuwa mashirika hayo mawili yana mchango mkubwa katika maendeleo ya michezo humu nchini. Murkomen, ambaye alikuwa akijibu maswali katika bunge la kitaifa, alisema chuo cha michezo cha Kenya ambacho kimepewa jukumu la kutambua na kukuza talanta mashinani kwa sasa kinakabiliwa na changamoto kubwa zaidi za kifedha. Kulingana na Murkomen, chuo hicho kinachofadhiliwa kikamilifu na serikali hakitatengewa senti yoyote katika bajeti ya mwaka huu. Alisema chuo hicho kiliomba shilingi milioni 600 katika bajeti ya mwaka huu ya serikali, lakini hakikutengewa fedha zozote. Alitaka bunge la kitaifa kumuunga mkono au kuunga mkono hatua hiyo na juhudi zake za kuhakikisha kuwa chuo hicho kinatengewa pesa kwenye bajeti ya serikali.
Any plans to wind up Kenya Academy of Sports and ADAK. In fact, ADAK is impossible to wind up, the anti-doping agency, Mr. Speaker, because it's a requirement of international agency for us to operate as a country sports facilities. We must be very careful how we treat ADAK. And therefore, for ADAK, I'm very sure about that. For the Kenya Academy of Sports, though it may be possible that there might be a conversation between that and the Sports Kenya, I am not aware at the moment that that has been progressed beyond just basic proposals.